Nafikiri sasa hivi tutajikwamuaje kwenye hii hali?
Ndio bro, hali ni ngumu.
Bwana, mambo sasa hivi ni tight Alafu hali kila kukicha, afadhali ya jana, mambo yanazidi kuwa magumu.
sana. Hapo hata sina la kusema.
Ah, sasa mimi bwana nilikuja na wazo hili.
Hebu niambie bro, tunafanyaje?
Tukakope deni mahali.
Mkopo?
Ndio, wewe unafikiri bila kukopa sisi tutaendeshaje maisha yetu? Mambo yamekuwa magumu, hali ni mbaya. Jua hili limewaka baba, sasa cha msingi twende tukakope mahali tupate mahali pa kujishikizia.
Yananikuta bro.
Hey bro. Shikamoo. Kale kasani nikapata. Ndio, natisha sana mtaani.
Wewe.
Samani bro. Nitakucheki dakika 15. Ah.
Vipi?
Shwari bro.
Kwa hiyo hela yangu leo unanipa au unipi?
Lako nakupa. Unajua nini bro? Kuna mambo kidogo yanaingiliana. Sio naomba tu siku mbili tatu tu. Hela yako nakupatia. Hapa kwa naongea bro, kuna hela anitumia. Bro, mambo gani tena na mapanga braza yangu? Uje unitoe ngeu mimi mtoto wa watu braza.
Kwa hiyo wewe umeniona mimi mtoto mdogo, si ndio?
Hapana bro, sina hizo bro. Ha! Braza. Niko chini ya miguu yako bro.
Sasa nikwambie kitu.
Niambie.
Saula. Sararua hapo chapu. Wa, nipe kizuri chapu. Wa, chapu vua haraka wewe. Nipe na hicho hapo. Wa, omboi. Vua na hiyo suruali. Wa, chapu. Chapu. Wa. Nipe na hichi hapa. Chapu. Wa, omboye. Anicheleweshea time babu. Wa, tembea. Tembea. Watu kama nyewe waga mimi naishi nao. Afu ni mshamba kama washamba wengine. Bwege wewe.
Acha tu.
Pole sana. Sasa cha msingi mimi ninachokizungumzia hapa mkopo.
Changamoto. Ndio.
Tuwakope serikalini. Sasa mimi nikawaza mimi na wewe tengeneze kundi la watu hawa. Alafu tuwakute serikali kuu, bwana, sisi tuna kundi letu la watu wawili, nahitaji maboksi yetu, maboksi yani hela.
Serikalini?
Ndio.
Sasa bro, kwani kuna utofauti gani kati ya mikopo ya mitaani?
Serikali ya sasa karibia Tanzania nzima wanatoa mikopo ambayo haina riba.
Ndio. Ndio.
Yaani kama riba yake ipo ni kidogo sana. Ushanielewa? Sasa nikawaza mimi na wewe tukiwa hawa wawili tukachukue mkopo. Wakija hapa, bwana Siraji, box lako ile hapa la hela, Sadamu Nyamulenge, box lako ile hapa la hela, unafanya biashara, kama mtu anafungua nani, afungue, kama ananunua boda boda, anunue boda boda, afanye biashara. Tuache bana kupiga piga ngeto.
Wawili bro.
Wawili.
Mimi ninavyojua hii mikopo ya kiserikali. Vikundi vinaanzia watu 20. Kwa sababu wawili hivi ukanikimbia leo, mimi nafanyaje? Au mimi nikakukimbia utafanyaje? Unaweza ukajisahau ukala bata na hizo hela, mwisho siku ukanikimbia.
Sasa hiyo unasema watu 20 kidogo imeanza kuingia akilini.
Sasa cha msingi mimi nikalifanyia kazi.
Ndio. Sawa.
Nikalifanyia kazi, nitafute vijana. Vijana huko wengi mtaa huu.
Wapo wengi sana.
Na vijana mtaa huu wanapiga ngeto, watapigwa roba mbao, utanyang'anywa hela zako bure.
Ni kweli, ni kweli bro.
Wakati serikali inatoa mikopo ya riba ndogo.
Sasa nashinda nini?
Sasa mimi nitakuwa chachu ya wengine.
Ah.
Mimi nitazunguka mtaa huu wote.
Sawa.
Bwana fulani bini fulani, mkopo wa serikalini iko inatolewa kwa riba ndogo.
Ndio, ndio.
Sasa mtaa unaendelea. Kwa sababu ewa.
Na watu tunaendelea. Tunaendelea.
Sasa hii habari ya kwamba eti huyu anakupiga ngeta, huyu kakuibia kakusachi itaisha.
Eh? Kweli?
Watu wachoke kula ngada, maana mtu mpaka anafika mahali anavuta bangi anakula unga kwamba kazi hana.
Eh? Kazi hana.
Lakini akienda kuchukua mkopo serikalini, akapata hela akafanya biashara zake, atakuwa busy na mambo yake.
Ni kweli.
Sasa mimi leo nimekuelewa.
Haina shida.
Sasa basi baadaye mimi na Yesu tutaonana.
Eh. Haina shida.
Eh.
Sawa sawa.
Haya baba.
Sawa, msalimie.